Tuko pamoja na wale wangwana wetu wa jua kali wanaoitwa jua kali. Jua kali haitakuwa jua kali tena, itakuwa manufacturing. Tutaweka pale skills kutoka our TVET na tuweke security na tuhakikisha kwamba kila Mkenya anasonga mbele. Tuko pamoja Makueni? Tuko pamoja? Mimi niko na swali mbili nataka niwaulize. Mtanijibu? Mtanisaidia kujibu? Niko na maswali mawili. Swali ya kwanza, nyinyi mmesema tubadilishe katiba ama uchumi? Mmesema tubadilishe katiba ama uchumi? Tubadilishe uchumi ndio tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara yenu na tuondoe njaa. Wale wanasema uchumi nione. Niko na swali namba 2. Niko na swali ya pili. Mimi nauliza nyinyi, hii uchumi tumepanga na huku juu kwa miaka yote inaitwa trickle down economic model. Ati wale wa juu, kampuni kubwa, wale wanajulikana, ati wakishafaidika itateremka polepole iwafikie huku chini. Tumengojea miaka 50 haijafika huku chini. Mnataka tuendelee kupanga na juu, mngojee huku chini, amujui itafika lini, ama mnasema tupindue tuanze na chini? Tupindue tuanze na chini? Mnasema tupindue tuanze na chini? Hapa kwa mtu mwenye hana kazi tumpange kwanza, na mtu wa boda tumpange, na mama mboga kwanza tumpange, alafu tupande pamoja, tuanze bottom, alafu tuende up, bottom, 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 bottom. Wapi watu wa bottom up hapa Makueni? Nione bottom up, bottom up. Ya mwisho, mimi niko na swali moja ya mwisho, only one question. Si mnajua ni mashindano ni kati yangu na ule mtu ya kitendawili, ule amewasumbua miaka nyingi, ule wa risasi moja, ule amekaranga Kalonzo. Si mnajua ninashindana na yeye ama ni aje? Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi eh? Ati mnataka tumuweke kwa wheelbarrow express mpaka Bondo? Mimi naona hii wheelbarrow ya mguu kubwa ndio inatosha, ama mnasemaje? Sasa mimi nataka niwaulize watu wa Makueni, sasa hii mashindano kati yangu na huyu mtu ya kitendawili risasi moja ni mashindano ya kazi ama mashindano ya urembo? Ya urembo ama ya kazi? Si ni ya kazi? Si amekuwa prime minister? Si mimi nimekuwa deputy president? Hapa Makueni barabara tumejenga kutoka Kibwezi ndio ile karibu inafika Mwingi, ya Kasikeu inaendelea, ya kule Utangini inaendelea, ya Kee inaendelea, ya Chambalasi inaendelea. Mambo ya stima mlikuwa na watu 13,000, saa hii imefika watu 90,000. Hapa katika hospitali yenu ya Makueni hamukukuwa na ICU, hamukukuwa na radiology, hamukukuwa na renal unit. Tumeweka milioni 500, tumeweka ICU, tumeweka renal unit. Ni kweli ama si kweli? Nauliza nyinyi watu wa Makueni, sasa kazi ya bwana Kitendawili akiwa prime minister iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Ako na kazi yote amepanga hapa? Kuna barabara yote amepanga? Sitima amepanga? Matibabu amepanga? Sasa niulize nyinyi, si nyinyi ndio kuamua? Si nyinyi ndio kusema? Kura yenu ni ya Kitendawili ama hasla? Kura yenu ni ya Kitendawili ama hasla? Hebu nione kura ya hasla hapa, nione kura ya hasla, nione kura. Sasa niwaulize. Sawa watu wa Makueni? Nataka niwaombe kwa unyenyekevu. Si ndio? Si mnajua sisi ni watu tunamwamini Mungu. Nyinyi pia mnamwamini Mungu? Mnamwamini Mungu? Hebu nione wala anasema tunaamini Mungu dunia hiyo. So mimi nawaomba kwa unyenyekevu watu wa Ukambani na watu wa hapa, tafadhali tuombeane, si ndio? Ule mtu ya kitendawili amemwangaisha Kalonzo, I tell you. Ay, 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 ay. Amemzungusha. Si ndio? Ama namna gani? Kwa hivyo mumsamehe Kalonzo kwa sababu huyo mtu amemtesa Kalonzo ya kutosha. Lakini Sisi hata wakichanganya mambo hiyo, sisi tunajua kitendawili. Mimi nataka niwaulize, hawa watu wanatusukumia kitendawili, kwani kitendawili ni mgeni kwetu? Nyinyi watu wa Makueni hamumjui? Mnamjua ama hamumjui? Si mnamjua? Si ni ule jamaa wa risasi moja? Si ni ule ikifika matokeo ya uchaguzi anakataa? Si ni ule wa kujiapisha? Yule wa kung'oa reli? Yule wa tibi mtiala naria? Yule ambaye ako na shida na sadaka kanisani? Ah, bwana. Bwana, bwana, bwana. Sasa kwani hawa watu wanatuuzia hii mti ya kitendawili? Kwani kitendawili ni mtalii ametutembelea? Kwani ni malaika ameshuka? Sisi tunamjua. Si huyo jamaa kazi moja tu imebaki. Tumuweke kwa hii wheelbarrow yenye iko mguu kubwa, tumsukume mpaka Bondo aende apumzike. Ama mnasemaje? Ama mnasemaje? Tumekubaliana Makueni? Mnajua huyu kijana anaitwa Stanley. Huyu kijana huyu anaitwa Stanley Chungu. Huyu kijana nitamshika mkono tutembee na yeye. Mutatembea na huyu kijana awe mjumbe wa hapa Makueni. Mimi naomba kura yenu ya huyu jamaa anaitwa Stanley jameni. Huyu kijana, huyu daktari. Na hapa tuko na mama Adelina Mwau. Si mnajua mama deputy governor wetu Adelina Mwau? Si yako hapa? Tuko na mama Damaris yuko hapa. Wape makofi ya Damaris. Na tuko na ndugu yetu bwana Onesmus Kimilu kutoka kule Mbooni. Na tuko na James Mbaluka kutoka kule Kibwezi West. Na tuko na mama Terry Mbaika kutoka kule Kaiti. Na tuko na ndugu yangu hapo Fred Muteti, mnamjua. Na tuko na huyo Sabea anaitwa Amos Ngombe, anatafuta kiti kule East. Na huyu Bob Kisiula, si mnajua Bob Kisiula anatafuta seneta ya Makueni. Tutatembea pamoja jameni. Mnataka kusikia sauti ya gavana wetu wa Machakos, anaitwa Mheshimiwa Alfred Mutea.
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.